Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku naye ameibuka bwana na jumbe zake ndefu kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, Mama Diamond kusema kwamba Mzee Abdul si baba yake na Diamond.
Sure.
Hapa naona huyu Mwijaku ameweza kuandika kwamba Mwenyezi Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale wanaume ambao wamekataliwa.
Okay.
Mwenyezi Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale wanaume ambao wamekataliwa. Mungu anayo tabia ya kuwabariki wale wazazi ambao wamedharauliwa, kuuziwa, kuumizwa na kufedheheshwa.
Sawa sawa.
Anasema Mungu anayo tabia ya kuwainua, kuwapa hadhi na kuwaheshimisha wale waliokataliwa na kufedheheshwa vibaya. Hufanya hivyo makusudi kabisa ili tu pale watakapoinuliwa asiinuke mtu yoyote yule na kusema kwamba bila yeye wewe usingekuwa hapo ulipo. Mwenyezi Mungu atakubariki ule wakati ambao hakuna hata mmoja anayesimama na wewe na kukusaidia, ili tu pale utakapofanikiwa mtu awaye yeyote asiinuke na kusema mimi nilikusaidia mpaka kufanikiwa. Endapo mtu ataanzisha vita na wewe, endapo mtu atakuumiza, kukufedhesha na kukushushia heshima, hebu furahi, maana hiyo ni dalili tosha kwamba Mungu ameamua kukubariki.
Okay.
Sijui ni yupi, anasema kwamba sijui ni yapi unayoyapitia mzee wangu, ila elewa kwamba kwa yote yanayokuumiza muda huu, hebu kuwa na furaha tu na wala usioneshe huzuni, usiwape ushindi wa mezani. Kilima uzuri mbali, karibu kina majuto.
Okay.
Anasema kilima uzuri mbali, karibu kina majuto.
Karibu kina majuto.
Anasema you are a candidate for God's next blessing, ama Mwenyezi Mungu atakubariki kupitia binti yako. Amen.
Amen.
Mwijaku wa kukomea hapo, akaja tena akaposti tena ujumbe kwamba kweli malipo ni hapa hapa duniani, dhambi inaanza kuwatafuna wenyewe, sasa wanaanza kukatana wenyewe kwa wenyewe, infidele. Sasa akaja akasema kwamba anayejua maana ya neno infidele tafadhali naomba nisaidie.
Afi Infidele imeona kwa Alikiba.
Infidele.
Pale juu pale kwenye bao ya Alikiba ameandika Infidele.
Infidele. Huyo anasema kwamba na huyo mama pepo ataisikia tu na Mungu ampe adhabu. Kwa sababu kwamba na wewe nenda huko, huna kiki in short. Huyu mwingine anasema kwamba vipi, mbona kama anasema kwamba mbona kama unateseka na undugu wa watu bwana. Huyu hapa mwingine akaja aka comment hapa, comment ndefu kweli kweli. Anasema kwamba Mzee Abdul ndo mwanaume shujaa aliyemlea mtoto asiyekuwa wake kwa miaka mpaka kufikia elimu ya kuanza sekondari.
Sekondari.
Hivi Mzee Abdul kweli anasema hivyo?
Yes, ndo kamlea mpaka form 1.
Mpaka form 1.
Form 1 ndo akamwacha, ndo akawa imetokea kutokea hayo. Akapita hivi.
Kwa sababu kwamba acha kujitia moyo, tunamkumbuka Menina.
Haya watu Tanzania hii. Kwa maana yake yenyewe unaongea, unaweza kama vile unaongea tu kitu gani hapa? Kwa unakumbusha tena ya Menina.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto wa kiume wewe kaza moyo, achana na maisha, kwamba achana na maisha yao, sio kila kitu unajifanya mjuaji. Ndio maana nimeamua, anasema kwamba ndio maana mimi nimeamua nile ngumu tu, maana muda wa kufuatilia wengine anakosa kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba wewe jamaa unajua una kitu ndani yako, ila jitahidi ukitoe, cause ni dhahabu iliyojificha mchangani.
Dhahabu anamaanisha.
Sasa ameandika ile dhahabu.
Dhahabu.
Anasema kwamba ni dhahabu iliyojificha mchangani. Kwa wanamwamini Mwijaku.
Wanamwamini sana. Huwa anaandika caption fulani ambazo kidogo zina mafunzo, unajifunza, unaelimika pia, unapata vitu vizuri. Kwa maana yake yuko vizuri DC wa Insta, yuko vizuri sana.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku nimesikia kwa kina, kwamba nimesikia kwa kina kwamba nimekusikiliza kwa kina sana hayo uliyoyaongea. I was so painful.
Nimeumia katika kiwango cha kufedheheka. What a pain. Anasema inapotokea binadamu anakataliwa na watu ili hali yeye anathibitisha kuwa ndiye mmoja wa wazazi, Mungu ampe uvumilivu wa hali ya juu sana. If it's true basi sawa, lakini kama si kweli basi sawa, itakuwa amedhalilishwa cause amekataliwa mbele ya mamilioni ya watu waliosikiliza. It requires the highest point of tolerance kwa kweli.
Okay.
Unaona kwamba amejisikia maumivu.
Inahitaji amejisikia vibaya, maumivu.
Wengi wamejisikia maumivu sana baada ya yule mzee kufanya interview na kuona anavyoongea.
Ya baada ya kuongea. Sababu mzee anathibitisha kwamba mtoto ni wa kwake, halafu mama asema sio wa kwako, na mzee miaka yote anaamini, miaka 31 anaamini yule mtoto ni wa kwangu, miaka 31.
Ni
Unajua miaka mingi. Kwa maana yake kama mzee Abdul labda ana miaka 60, kwa toka akiwa na miaka 19.
30.
Umeona? Asimi 31 Diamond, okay, shina ngapi? 29. Diamond 31 sasa hivi. Toka mzee ana miaka 29 anaamini mtoto ni wa kwake mpaka sasa hivi. Alafu unakuja unamwambia kwamba sio wa kwako. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo inauimbisha kichwa. Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba big up sana Mwijaku, Allah akupe umri zaidi. Nafurahia na saa zako njema kutoka kwako kaka. Kwa sababu kwamba wewe naye unakuaga mpuzi kweli. Mwingine anasema kwamba wanaume tuna vifua, tunaona aibu kusema ubaya kwamba ubaya kwa wenza wetu. Anasema kwamba tunawafikia siri sana wanawake zetu ili wastirike, lakini wao
Hawawezi. Wanaamua kuingia, wanaingia, wanaongea vyote, wanavitoa vya nje.
kwa wanaume wengi aga kuongea sijui nini.
Huo ni mara chache sana. Mwanaume kutoa vitu vya ndani avilete nje, mara chache sana.
Anasema kwamba Mwijaku, sijawahi kukukubali wala kuwa shabiki yako, ila leo saruti kwako.
Hao wanatokeaga, unakuta caption za hivyo zipo nyingi nyingi tu, anatokea mara anakuambia sijui kukubali lakini leo nimekukubali, kumbe aga namkubali tu siku zote.
Anasema kwamba umeeleweka sana kaka Mwijaku. Kaka wewe ni zaidi ya nabii Mswahili kwa falsafa zako.
Nabii Mswahili yule mshikaji yule.
Mshikaji wako yule
Yule mzee anaongea yule jamaa yule.
nabii Mswahili
Nabii Mswahili yuko vizuri sana.
Madebe.
Madebe Lindai. Yuko vizuri sana, namkubali.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba pointi kubwa mno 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 mno. Mimi ni mmoja wao. Niliwahi kubezwa, siwezi chochote, lakini siku mlango wangu ulipofunguka mpaka leo wale walioniona sifai wananiinamishia vichwa vyao, na mie nikajipachika jina la Kamanda Majuto. Kila wakikutana na mimi nikilitaja hilo jina roho zao zinawauma. Nilisema kovu hilo kwamba kovu hilo liko moyoni mwao mpaka kifo mzee, kwamba mpaka kifo, anasema kwamba mpaka kifo mzee asikate tamaa, atafute njia ya kumtoa hapo. Mwenyekiti, tunaweza na hapo tutaweza kumchora kovu kwenye mioyo yao daima. Ana maana gani wewe?
Yaani watafute njia ya kumtoa pale alipo mzee Abduli. Alafu ili kutengeneza kitu fulani kwa ile familia, ni waanze kama vile kuumia au watengenezewe kovu.
Okay, kwa maana yake msaidie.
Wamsaidie kutoka kwenye hatua aliyopo kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Sema da mzee kama kashapendeza sasa kashafika ikapata na hiki na hiki na hiki, ili aanze kujisikia vibaya.
Okay.
Ndio anamaanisha hicho.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.